Vijana wanaopitia mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa wametakiwa kutojiunga na makundi ya wanaharakati ambayo yamekuwa yakififisha jitihada zinazotekelezwa na serikali za kutetea wanyonge, kudhibiti wizi na utoroshaji wa maliasili za nchi yakiwemo madini. Kauli hiyo imetolewa na makamanda wa vikosi vya majeshi na viongozi wa serikali wakati wa kufunga mafunzo ya kijeshi ya vijana 1543 wakati wa operesheni Viwanda Tanzania katika kambi ya JKT Msange mkoani Tabora. Doto Elias ametutumia taarifa ifuatayo.
Mafunzo ya kijeshi kupitia Jeshi la Kujenga Taifa JKT yamekuwa ni kitalu, bubujiko na chimbuko la vijana wazalendo waliopikwa na kuwa wakakamavu, watiifu, wajasiri, wavumilivu na wenye kuthubutu. Akitoa salamu za mkuu wa JKT Brigedia Jenerali Elizafania Marembo pamoja na kamanda wa brigedi ya 202 ya JWTZ kanda ya Magharibi Brigedia Jenerali Steven Mkumbo wamewataka vijana wa Operation Viwanda kutokuisaliti nchi.
Waache kushawishiwa, waache kushawishika kwa wale watu wanaotaka kuisaliti nchi yetu. Wazi, hata kama utapewa mamilioni ya fedha, mwambie wewe umepotea. Ni vijana kama hao hao ambao hawakupata malezi sahihi, malezi bora, wanashawishiwa, nchi inaingia kwenye migogoro.
Naomba muwe mabalozi wazuri katika masuala ya ulinzi na usalama huko mnakokwenda. Jiepushe na vikundi vya wanaharakati, wanaharakati ambao wanapinga hatua zinazochukuliwa na serikali ili kuweza kutatua changamoto za kimaendeleo zinazolikabili taifa.
Vijana wetu mkayaoishe mafunzo mlioyapata kwa matendo mtakapokuwa mmekwenda katika maeneo mbalimbali.
Ni imani yangu mafunzo yao kama walivyoeleza wenyewe yataenda kuleta mabadiliko makubwa ya maendeleo huko atakapokuwa.
Akifunga mafunzo, mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri yeye akahimiza uzalendo kwa vijana na utayari wa kuifia nchi.
Lazima vijana wetu wanaopita katika majeshi yetu yote JKT na maeneo mengine katika mkoa wetu wa Tabora, kule mnakokwenda, lazima mjenge moyo wa kizalendo, mfike mahali muwe tayari kuifia nchi yetu. Kusema sisi tunamuunga mkono Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu ameonyesha hicho cha kwamba yuko tayari kuifia nchi yake kama kiongozi wa taifa letu. Kama watu wanaingia wanakula nchi hapa, wanatafuna mali ya asili inachukuliwa hivi hivi, yule baba lazima sisi vijana wote mnaopita katika JKT tumuunge mkono rais wetu.
Katika risala yao, vijana wa Operation Viwanda wameiomba serikali kulipatia ufumbuzi tatizo la maji linalokikabili kikosi cha 823 JKT Msange. Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.